Now, YY comedian known for his antics. In fact, last week I think we spoke about him when he was making fun of artists when they were being called to collaborate on a song for Baba. And he made a skit about different artists and their reactions, at least how he thought they would have reacted had they been contacted. But all of us are like, okay, YY, rein it in, rein it in, sir, because there's a story you just glossed over, okay? You and the gorgeous Noela had been together. You were fast, furious, and heavy. We saw the videos of her coming to pick you up in that Mercedes from the airport. We saw the videos. We saw what the hell happened, because it just up and vanished. Your relationship just lickety split. It was gone. And I feel like we need to watch the video first before we get into the full tea and the dissecting of it anyway. This is what he had to say.
Production tena kidogo zagada. YY ukacheza kama wewe. Huyo kiukweli what happened to that one?
Lakini
Huh?
Lakini kitu kama haifai si unatoka tu.
Ah bana, hapana bwana YY.
Kuna tu kitu haifai unatoka.
Haifai aje bro.
Hivyo tu yani. No, I would not want to
Online in-laws wakasema jamani, ehe. Fika pale kwa wazazi, mmeonana vizuri, ukamintroduce kwetu vizuri.
discuss anyone. It's true. Okay? I can only talk unaona hapa.
About baada ya introduction tena kidogo zagada. YY ukacheza kama wewe. Huyo kiukweli what happened to that one?
Lakini
Huh?
Lakini kitu kama haifai si unatoka tu.
Ah bana, hapana bwana YY.
Kuna tu kitu haifai unatoka.
Haifai aje bro.
Hivyo tu yani. No, I would not want to discuss anyone.
It's true. You're not even discussing anyone.
Okay? I can only talk unaona hapa about me.
About yourself, si ndio?
Unaona watu wengine mtu nimekuwa naye kwa nyumba, watu wengine au them if they want to talk they can talk.
Yes.
Okay?
Yes.
First of all, I would not even want to be quoted because in most situations every person that answers always wants to be right. Sawa? Hata wewe najua kuna mara mingi umekorofishana ama
Na mama nyumbani.
umekuwa na nini na mama nyumbani.
It's true, it's true.
And each and every one of you wana think wako right over the same issue.
It's true. Hiyo inafanyika hiyo.
Unamwambia ni hivi, anakuambia ni
Kabisa.
una get?
Yes. Mpaka kuna siku mpaka tunaongeleshwa kabisa.
So the thing Yes.
Maanake sisi wenyewe tumeshindwa kuelewana.
Yes. Yes.
Tunaita watu mediators.
Yes. Yes.
To now come and say, okay, what's the story? Hey, huyu sema yako, sema yako.
Yes.
Basi wewe Mwakideu ndo una shida.
Yes.
Wewe omba msamaha.
Yes.
Na sema sawa basi. Kulingana vile nimesema ni mimi. Mara nyingi huwa ni mimi by the way.
So yeah. So huyu mwingine hata yeye anajua kwa nini nilitoka. So I cannot siwezi sema hata yeye anajua, sikuume kama mimi ni umi sasa wewe inakuuma kwa nini?
Ah, iliniuma bro. Sitakudanganya leo.
Kama mimi ni umi sasa wewe inakuuma kwa nini ndugu yangu?
No,
Usiumwe.
Ah, bwana, hapana bwana.
Usiumwe. Mbona unaumwa? Mbona hapana usiumwe.
Hapana bwana.
Usiumwe, yeye anajua.
But that was how long was that?
Before God she knows.
How long was that?
I think kama tatu ama I
Miezi mitatu.
think miezi kama tatu.
Ama ni vile ulirukia haraka sana?
Miezi kama
Because kuna watu walikuwa kuna wale walisema uliruka haraka sana, maybe ndo that's why.
Kuruka bro, kuruka unaweza ruka tu.
That's the reason why.
Kuruka unaweza ruka. Lakini niko na reasons zenye unaweza achia hata mtu mmekaa na yeye 10 years. So sitazisema, hata yeye anajua. Hata yeye anajua. So sitazisema. Out of respect.
Acha hizo bwana. No, you know, because hapana bana YY bana. Udem kwetu sisi watazamaji. Noela alikaa tu msichana mzuri.
Wewe ni Umeona vile umejiita?
Ushanielewa eh?
Umejiita nani?
Alikaa tu kwetu sisi watazamaji.
Umesema wewe ni
Sisi watazamaji.
Wewe ni mtazamaji.
Ah, huyu msichana tena tulipenda.
Ukiona TV
Tukaona wewe ndo una makosa. Sisi watazamaji tukasema hii lazima YY amesumbua udem.
and that is why And that is why And na nimekwambia And nimekwambia the truth does not need to be defended.
Lazima YY amekosea udem. Sisi watazamaji.
So I don't come here and say Yeah.
It's true.
The truth will never be defended, bro. Sometimes when we have perceptions about people, we decide to create our narratives about them. Wacha nikupe a good example. Online couples.
Kuna wenye wanafanya kama couple goals na nini.
Yeah.
And then people show you that they love you so much.
Yeah.
Ah, we love these people.
Yeah.
We love, oh, si tunawapenda. Ukitaka kujua hawa watu hakuna kupenda wanakupenda. Break up. When you break up, they take sides. Kama football. Nilikuwa naona huyu jamaa, huyu Alex, huyu Alex nilikuwa nikimwangalia.
That's very true. That's very true. It's true. It's true. Ni mkora.
Unaona?
Eh, huyu alikuwa mkora tu.
Yes. And I based on what? Based on what? Based on what I have decided to show you.
It's true.
It is I who decided to show.
To show you.
Ni kama nifanye Luo comedy alafu mtu aniambie, ah, zile ile ya Kiswahili ndio unakuanga mkali. Mwambia, ah, mimi ndio nilikuletea hiyo Kiswahili bado.
Eh, ni mimi ndo nilikupa bado.
It's I that created that version that you love.
Yeah.
Una get?
It's true.
So people are entitled to have their own narratives. And that is why when I ended that relationship, I was so sure that, in fact, ningekuwa na fear ya what people are going to think about me, singe end.
Yeah. Yeah. Yeah.
Singe end juu najiambia, I want people to think good of me.
Yeah. Yeah.
But can we talk about fulfillment for a second, the way we did?
Yeah.
Yes.
Please. Yeah.
That's what I'm saying.
It's true.
So, utakuwa unajiambia, ndio watu wasinifikirie hivi, wacha niendelee ku.
Kukaa naye.
Na kulikuwa na sababu za ukweli. Sababu na sababu na sababu. Na sababu.
Did he cheat on you?
Okay.
Did she cheat on you?
No.
There was no cheating.
No.
There was no cheating.
But there were valid reason. Trust me.
Na cheating haiko, bro.
Cheating haiko. Kwani cheating ndio mtu anafaa achiwe peke yake?
No, ngoja, sio hiyo peke yake.
Eh.
Lakini umesema ni reason yenye inaweza kuvunja hata ndoa ya miaka 10.
Very. Yes. Hey. Yes.
Mimi nasemaga hakuna violence, hakuna cheating.
And it's, I'm not, bro, na sitamweke, yani, that's why nimesema sitaiongelea in sitapeana details.
Hakukupiga. Yeah.
But hata yeye anajua mahali yako is that.
And as you can see, the conversation just kept going with Alex Mwakideu trying to bait Mr. YY into giving an actual response. But YY just said, hey, look, it was a situation. It was a valid reason. I'm not going to get into it. I'm not going to have a discussion about it. And for that reason, we say, hey, to each entitled privacy. To each, we are all entitled privacy. I think, honestly, we all want the tea, though. I really want to know, like, what's going on? Like, what's the spice? What's the tea? What actually happened? Because we haven't seen Noela coming out and saying anything. YY has come out and said nothing, but he says that there are actual valid reasons. He even said that it is even she, even if she was brought on the stand and she was asked, was it valid, the reason why you broke up? She would say yes. But truly and honestly, it is still a one-sided conversation. He said they had planned everything for the Ruracio. In fact, they were a month to going and doing this Ruracio, but then it went belly up for reasons only he and Noela would know. He says she knows why it ended. It ended while she was apologizing to me. So we're like, okay, so clearly YY is telling us that she was the drama. Why is she the one apologizing? Like, the relationship ends while you were apologizing to me? Noela was clearly the drama according to what YY is insinuating. And to be entirely honest, he did throw her under the bus, but not really, okay? He said there were issues. Issues weren't for him, or issues didn't come from him. They came from her, clearly. So we're like, what did you do, Noela? Come out and tell us. I would really want to know.